Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Hamisa Ahmad, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Nachukua fursa hii kuwasihi vijana wenzangu, mabinti, kina mama na marika yote ambayo kisheria yanaruhusiwa kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi, nikimaanisha kwamba kuanzia umri wa miaka 18. Naomba sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tuhakikishe tunapigia kura Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kina uwezo wa kuleta maendeleo katika jamii yetu, ndicho chama ambacho kinajali wananchi wake, ndicho chama ambacho kinatekeleza ilani na kinatekeleza sera zote ambazo kiliahidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hivyo basi, tusipoteze wakati huu kwa kuchagua vyama vingine, tuchague Chama cha Mapinduzi kiweze kutufikisha pale ambapo tunastahiki kufika. Nikizungumzia nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kiafya, nyanja ya elimu na nyanja mbalimbali ambazo kwa kupitia Chama cha Mapinduzi tunaweza kufanikisha jambo hilo. Na yasema haya kwa sababu pale ambapo utafanya makosa katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu, ndipo ambapo utateseka kwa miaka 5 ijayo. Hivyo basi, hakikisha unafanya maamuzi sahihi kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kama tujuavyo, mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 4 toka tumchague Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amejitahidi kwa uwezo wake wote na anaendelea kupigania ili sisi wananchi wa kawaida tuweze kupata maendeleo na Tanzania yetu ifike pale ambapo sote tunatamani ifike. Kwa hiyo mwananchi mwenzangu, hakikisha unachagua Chama cha Mapinduzi. Usifanye makosa kwa kuchagua chama kingine, kwa sababu siku zote wanasemaga majuto ni mjukuu. Fanya maamuzi sahihi, chagua Chama cha Mapinduzi, chagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili waweze kukuletea maendeleo kutoka mtaani kwako, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka taifa. Mwananchi mwenzangu, kama nilivyokuomba, naendelea kukusisitiza, chagua Chama cha Mapinduzi. Tukutane katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa 100%.